Mchana wa leo tunapoenda kulipokea neno lako ni mkate wa uzima. Tunaishi kwa ajili ya neno la Mungu. Mwambie Bwana ni asante kwa neno lako. Ninalipokea neno lako mchana wa leo katika jina la Yesu. Utukuzwe Bwana, utukuzwe wewe mfalme, utukuzwe mwenye nguvu, utukuzwe muweza wa yote. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Weka mkono juu, sema haleluya. Sema nimebarikiwa. Sema nimebarikiwa. But kama hujabarikiwa usiseme, nisikusemeshe kenye hauna. So ukiona mtu aseme, wachana naye. Kwa wale ambao wanaamini wamebarikiwa, weka mkono juu, sema nimebarikiwa na baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu, na laana ya kutamkwa, ya kutumwa, ya kuachiliwa haina nguvu juu ya maisha yangu, na siku ya leo niko tayari kulipokea neno juu ya maisha yangu. Patie Yesu makofi mazuri. Unaweza kugeukia jirani yako ukamsalimu na kumkaribisha katika ibada zetu katika jina la Yesu. Karibu sana katika jina la Yesu. Tunashukuru Mungu mpaka hapo, Reverend wetu kwa kutufikisha hapo. Tunashukuru kwa hicho kipindi. Bwana akubariki na Bwana akutende mema katika jina la Yesu Kristo, sema amina. Siku ya leo tunataka kuombea familia. Nilikuagiza ukakuja na watu wa familia yenu, wale ambao unaweza kuwapata, wameokoka, hawajaokoka, wanaenda kanisa, hawaendi kanisa. Nilikuagiza ukakuja na wao kwa sababu ni vyema tukaombe pamoja kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo karibu sana kwa wale ambao ni wageni wetu na ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja na sisi, tunasema karibu sana. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe katika ibada hizi katika jina la Yesu Kristo. Sitakwambia uhisi uko nyumbani, nitakuambia uko nyumbani. Geukia mwenzako mwambie uko nyumbani. Mwambie hapa hakuna cha kuhisi kwa sababu uko umebarikiwa. Kwa dakika chache, maombi ambayo tunataka kufanya kwa ajili ya kanisa na pia kwa ajili ya familia, tunataka kuomba maombi haya, confronting what has come to fight you. Confronting what has come to fight you. Kukumbana, kukabiliana na kile ambacho kimekuja kukupiga ama kimekuja kinyume na wewe. Kukabiliana. Geukia mwenzako mwambie kukabiliana. Geukia mwenzako mwambie kukabiliana. Sema amen. Haya, unaweza ongeza hii pia, kukabiliana na jitu la kifamilia. Jitu la familia yenu ni nini? Kukabiliana na jitu lako ni nini hii ambayo imekuwa giant kwa maisha yako? Ni nini hii ambayo imekuwa giant kwa familia yenu? Na ni nini hii imekuwa giant kwako? Ni nini ambayo ipo kukupiga? Ni nini ambayo imekuja kuangamiza na kuweza kukosesha amani familia yenu? Kwa sababu tunapaswa kuelewa ya kwamba roho huja kuvamia. Bwana asifiwe. Maroho huja kuvamia, huja kwa manyumba za watu, hufuata watu mahali waliko na kuweza kuwavamia. Kitabu cha Yohana 10:10, John 10:10, kila mmoja anafahamu pale, inasema mwivi haji ama mwizi amekuja, ama kile ambacho kimemleta mwizi. Hajakuja kuleta amani, hajakuja kuleta, lakini nasema mwizi haji ila aibe, kuchinja, kuharibu na kuua. Lakini mimi Yesu, Bwana asifiwe. Lakini mimi Yesu nimekuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kuna watu wawili ambao hufanya nini? Huja. Kuna watu wangapi hukuja? Wawili.
Wa kwanza anaitwa mwizi, na huyu ni Yesu anaongea akielezea kile ambacho shetani amekuja kufanya, na pia anaelezea kile ambacho na yeye mwenyewe amekuja kufanya, na anatuambia mambo matatu ambayo roho ya kukuja huja kufanya. Na ninapoleta ujumbe huu, kuna watu wengi wamekujiwa na roho mbaya. Kuna watu familia zimekujiwa na roho mbaya, maroho yamekujia watu wengi, wamekujiwa na roho ya magonjwa, matatizo, mahangaiko, ukosefu, kung'ang'ana. Ulikuwa unaendelea vizuri, ulikuwa unafanya vizuri, lakini kuna roho ilikuja, kuna roho ambayo ilikuja na haikuja kufanya mema, haikuja kutenda mema, ilikuja kuleta mabaya. Leo nataka nitangaze katika jina la Yesu. Leo tunaenda kuomba kinyume na kila roho. Leo tunaenda kabiliana na kila roho ambayo imekuja kuharibu katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Weka mkono juu, sema amen. Weka mkono juu, sema amen. Akasema roho hii ambayo imekuja kuua. Kuna watu wamekujiwa na roho ya mauti. Kuna watu wanasumbuliwa na roho ya mauti. Kuna watu roho ya mauti imeleta wasiwasi kwa jamii yenu. Kuna watu roho ya mauti inasumbua moyo wako. Kuna watu hapa hamna matumaini ya kuendelea kuishi kwa sababu mumejiwa na roho ya mauti. Kwenyu mnasika sana, watu wanakufa ovyo ovyo, na sasa roho ya mauti imeleta uoga. Mnaishi kwa uoga, mnaishi kwa wasiwasi, mnaishi ukisema wakati wowote mtu anaweza akaishi, anaweza akafa. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja katika jina la Yesu tukabiliane na roho ya mauti katika jina la Yesu. Na kama unaamini, weka mkono juu, sema amen. Weka mkono juu, sema amen. Kuna watu tunatembea na wao hapa, tuko na wao hapa, lakini kuna wasiwasi, kuna uoga ambao umewajaa kwa sababu ya roho ya mauti ambayo imeingia kwa boma yenu, ambayo imekuja kwako. Kila mara ukitembea barabarani, mawazo inakuja, na nikigongwa na gari, na nikikufa. Usiku ukienda kulala, maombi yenye unaombaga sana ni maombi ya uoga, kwa sababu unaomba haujui kama utaamuka kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekuja kutangaza imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika ya kwamba sitakufa bali nitaishi. Imani ni kuwa na uhakika nitafika kesho, nitafika mwaka ujao. Imani ni kuwa na uhakika nitaishi miaka ya mkungojo. Imani ni kuwa na uhakika kifo haina nguvu juu ya maisha yangu. Nyinyi ambao mmevamiwa na roho ya kifo, leo tunaenda kukabiliana nayo. Leo tunaenda kukabiliana nayo katika jina la Yesu. Na ukitoka hapa, wasiwasi ya kifo kwa maisha yako mnawachana nayo leo. Salimia mwenzako, mwambia leo mnawachana na hiyo wasiwasi. Wasiwasi, uoga imekujaa. Bwana asifiwe. Uoga imekujaa, na kwa sababu ya uoga wako imesababisha ndoto za jeneza na vifo ni nyingi. Watu wanaota wakiwa kwa sherehe, wewe unaota ukiwa mnazika. Leo ninaamini Mungu akufungue. Nambari ya pili, roho ya kukuja kuharibu. Roho ya kukuja kufanya nini? Kuharibu. Kuna watu vitu vilikuwa vinaendelea vizuri kwa maisha yako, aidha ni biashara, Aidha ni pesa, aidha ni afya, aidha ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu imekumbana na watu, kuna watu wamevamiwa, wamekujiwa na roho ya magonjwa, na ndio imetumika kuharibu maisha yako. Kuna watu miili yao hata sasa tunaongea hapa inaendelea kuharibiwa, maana kuna roho ilikuja kuharibu, inatumia magonjwa kuharibu. Kuna watu wanaharibiwa nguvu ya kusikia, kuna watu wanaharibiwa nguvu ya kuona, kuna watu wanaharibiwa kidney zao, kuna watu wanaharibiwa miili yao, maana shetani alikuja kuharibu. Sijui ni roho ya uharibifu aina gani imevamia kazi yako, kumeanza kuwa na uharibifu katika kazi yako. Sijui ni roho ya uharibifu aina gani imevamia jamii yenu, kumeanza kuwa na uharibifu. Watu wanaharibiwa na pombe, watu wanaharibiwa sijui na nini, watu wamesoma kwenu, lakini roho ya uharibifu imewashika mateka, imewahangaisha, wameanza kukua bure. Leo nimekuja kutangaza, nataka niamini pamoja na wewe tukumbane na roho ya uharibifu katika jamii yenu. Imeharibu ndugu yako, imeharibu dada yako, imeharibu baba yako, imeharibu watu wa kwenu. Miguu mtu alikuwa nayo mzuri, imeharibu moja. Walikuwa wanaishi na afya bora, wameharibu afya yao. Sasa afya yako si mzuri, maana imeharibiwa. Leo nimekuja kutangaza, ninamwamini Mungu, ukombolewe, ufunguliwe kutokana na roho ya uharibifu. Uharibifu wa pesa, uharibifu ya vitu mpaka kwa nyumba. Kuna mtu tukiingia nyumba yake hako na vitu ya maana, uko na sofa sets mzuri, lakini zimeharibika haribika. Ukiweka mshumaa mtasahau, ichome sofa set, inachomeka. Vitu inamwagikiaga sofa set yako ni vitu mbaya mbaya ya kuiharibu. Uko na TV imeharibika, uko na nini imeharibika. Hata kuna watu hapa analia kitanda ina mguu mmoja imeharibika. Mablanketi zimeharibika. Toka kabisa kumwambia mpaka mablanketi zimeharibika. Kuna watu hapa hata chakula ukiweka leo ikifika asubuhi inafanya nini? Sema roho ya uharibifu. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, nikomboe kutokana na roho ya uharibifu. Mpaka kuna watu wako hapa, jinsi ambavyo unatumia pesa, hiyo sio kutumia pesa, hiyo ni kuharibu. Pasta, mume wangu anaharibu pesa. Pasta, mke wangu anaharibu pesa. Hauwezi mwachia 10,000, utapata ameharibu. Pasta, mume wangu akipata mshahara hautaelewa ameharibu. Wale ambao mko hapa mmevamiwa na roho ya uharibifu mpaka kwa pesa zenu. Ninaamini ukombolewe, pesa zako zikombolewe kutokana na roho ya uharibifu. Sema haleluya. Na ya mwisho tena, roho ambayo imekuvamia ni roho ya kuiba. Roho ya kufanya nini? Kuiba. Kuiba ni kuondoa pasipo ruhusa. Vitu vile ambavyo vimeondolewa kwako haviondolewe kwa njia iliyo nzuri. Niko na habari njema. Salimia mtu mwambie habari njema ndio hii. Shetani ashindwe. Salimia mtu mwambie habari njema ndio hii. Habari njema ndio hii. Mwambie ingawaje. Shetani ashindwe, ongea na mtu, ongea na yeye. Geukia mtu, ongea na yeye, sijakwambia uache kumuongelesha. Ongelesha, mwambie ingawaje mwizi alitangulia akaiba, akaharibu na akaua. Geuka mwenzako, mwambie habari njema ndio hii. Yesu akasema, bali mimi nimekuja, bali mimi Yesu nimekuja, nimekuja walioharibiwa wawe na uzima wa milele, walioibiwa wawe na uzima wa milele. Leo nimekuja kutangaza, Yesu alikuja kuwa na amani, Yesu alikuja kuwa na ushindi, Yesu alikuja kuwa na ukuishi, Yesu alikuja kuwa na mabadiliko. Na leo nataka kumtangaza Yesu alete mabadiliko, alete mabadiliko, aingie kwa maisha yako, aingie kwa jamii yenu, aingie kwa familia yako, aingie kwa jina la Yesu, aingie kwa afya yako, alete afya bora, alete faida, alete amani, aokoe Najua Bwana ametengeneza njia, ametengeneza njia kwa ajili yangu, anarejesha. Ombi langu ni Yesu anarejesha, Bwana anarejesha. Yela bashanda rababozana ikatala baboshanda rababoni. Umejawa na rehema, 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 umejawa.
Mambo haya ndiyo tunataka kuomba. Ni nini hii ambayo inapigana na jamii yenu? Ni nini hii ilikuja kupigana na jamii yenu? Ni nini hii ambayo ilikuja kuwaleta chini? Ni nini hii ilikuja kuharibu? Ni nini hii ilikuja kuondoa kwa jamii yenu? Ni nini ilikuja inatesa kwenyu, inasumbua kwenyu, inatatiza kwenyu? Tunapoendelea kuomba maombi haya, tunataka pia kupigana na roho ya wivu. Pengine ni wivu ndio inasababisha kwa familia watu wanawekana chini wenyewe kwa wenyewe, marafiki ndio wanaleta shida. Nataka tuchukue hii maombi. Kama mulikuja kama familia, nataka mkae mahali moja, muletane sehemu moja. Nataka tuanze kuomba katika jina la Yesu. Watoto, enda mahali baba yako, enda mahali mama yako, enda mahali mzazi mlezi wako yupo. Hakuna mtu kutoka nje. Nataka tukae pamoja kama familia, tukae pamoja kwa kifamilia. Tunataka kuomba. Unastahili kuabudiwa. Waimbaji tu msitusumbue. Yesu unastahili kuabudiwa. Nataka tuende mahali tukae as a family because I want us to pray. Nataka tuombe. Unaweza, watu waende kwa familia. Wakae mtu hapa sasa. Na control hapa sasa. Izae Mwokozi, unaweza e Mwokozi, unaweza, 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 unaweza e Mwokozi, Yesu unaweza e Mwokozi. Shikaneni mikono kama familia. Unaweza, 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 unaweza e Mwokozi, Yesu unaweza e Mwokozi, unaweza, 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 unaweza e Mwokozi, Yesu unaweza e Mwokozi. Wangapi wanaamini Yesu anaweza? Wangapi wanaamini Yesu anaweza? Now, as a family, mnajua ni nini iko kupiga familia yenu? Nyinyi mnajua. Kwa mfano, watu wanakuwa wagonjwa sana kwa jamii yenu. Ukija kwa familia yetu, mahali mimi natoka, historia ya magonjwa na kuzika sisi hatuna. Nafikiri tumekaa na nyinyi hapa. Kama kuna siku nimewahi ambia naenda kuzika, it was only my uncle. Tangu nianze na nyinyi huduma. Kwetu sisi hatuna hiyo uchungu ya kuzikazika, mara mmeenda kuzika, mara mmeenda kuzika. Kwetu hakuna. Nakupea mfano. Na pia magonjwa kwetu, mara mpigiwe simu fulani ni mgonjwa, zile magonjwa za kukalia watu kwetu hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pengine kwenu watu wanakuwa kuwa wagonjwa kila mara, ni huyu, siku nyingine sijui ni huyu, siku nyingine sijui ni mama, siku nyingine sijui ni nani. Nataka uangalie ni nini ilikuja kupiga familia yenu. Pengine kwenyu watu wanapata kazi, lakini kazi huondolewa kwao haraka. Watu hawakai na kazi. Pengine kwenyu watu wanapata kazi, lakini kwenu ukiangalia boma yenu Unaambiwa mko na baba alikuwa sijui ni polisi, mama alikuwa ni mwalimu, ndugu yako sijui ni nani, ndugu yako sijui nani, lakini ukiangalia hiyo boma, hiyo boma ni mbaya, kwa sababu pesa kwenyu zinaondolewa. Ni nini inapigana na kwenyu? Goliath ndiye alikuwa giant wa Israeli. Alikuwa akiongea Israeli inaingiwa na uoga. Ni nini hii ambayo imeweka uoga kwa jamii yenu? Ni nini hii ambayo ndio inapiga na kutesa familia yenu? Tunapoombea hizo vitu, kitu moja tutaombea pia, tunataka kupigana na roho ya wivu. Maana familia kwa familia, Biblia inasema familia moja ikiinukia familia hiyo moja, yote inafanya nini? That means baba na watoto, watoto wakiinukia baba, familia inaenda chini. Nataka uangalie pengine kwenye mpaka wa sasa, giant wa familia yenu ni shamba. Mzozo wa shamba uko juu sana kwenyu, inasumbua. Giant wa kwenyu pengine ni ulevi. Giant ya kwenyu pengine ni magonjwa. Giant ya kwenyu pengine ni ukosefu. Kwenyu mkikutana nyote, kazi ni kuoneana huruma. Hakuna mtu hapo na chochote, nyote ni kuoneana huruma. Hiyo ndio giant ya kwenyu, imewafinyilia ufukara sana uko kwenyu, umasikini uko kwenyu. Giant ya kwenyu ni giant ya kuhakikisha mtu hakuwe na kitu. Kwenyu watu hawana vitu ambao ziko na value, vitu ya maana kwenyu watu hawana. Ndio unapata familia nzima nyote mko na ile mulika mwizi. Hakuna mtu hapo na simu ya maana, hakuna kitu ya maana kwa boma yenu. Mkinunua ng'ombe ya maana itakufa. Mkinunua gari itapata ajali. Maana kuna giant ya kuhakikisha hii familia itakuwa na kitu mzuri. Ni nini inapiga familia yenu? Ni nini inaangamiza familia yenu? Ukitaka kujua ni nini inaangamiza familia yenu, angalia watu wa kwenu, angalia kwenu ni nini inasumbua kila mtu. Leo kuna neema, nataka tuombe mshinde jipu wa familia ya kwenu. Nataka tuombe milango ifunguke. Nataka tuombe watu wa kwenu wapate kazi. Nataka tuombe wale wote wamekaa kwa nyumba watoke kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuombe watoto wasome. Pengine kwenyu masomo ndio imetolewa. So ujinga ndio giant ya kwenu. Hamu ya masomo kwenu hakuna, hata watu wasiposoma hakuna shida. Hiyo ndio inawapiga. Nataka mshikane mikono hapo, nataka tuombe katika jina la Yesu. Nataka uombe, na unapoomba maombi za aina hii, anza ombea baba, ombea mama yako, kuja ombea ndugu, kuja ombea kina dada, ruka kuja kwa familia yako. Jiombee, ombea mume wako, ombea mke wako, ombea watoto wako. Tumeelewana vile tunaanza? Umeelewana? Anzia penye unatoka. Kila mara ukitaka kurekebisha penye uko, enda penye una na wewe unatoka wapi? Kwa baba yako, kwa mama yako. So kwa sababu kuna wengine mko hapa, mko na kazi nzuri, lakini magonjwa ya mama yako ndio imefanya pesa iwasaidii. Maana kila mara pesa ikija, mama huyu mama tukimwombea apone, mambo imeisha, shida mingi imeisha. Wengine pengine ni baba hapo kwa kitanda, inakusumbua itao na ukai na amani. Kuna watu hapa mkai na amani, hamna amani kwa sababu kila mara ukikumbuka mateso yenye baba yako anapitia, mateso ya magonjwa yenye mama yako anapitia, inakuumiza, ndio inakusababisha huna raha kwa maisha. Tunataka kuombea hao wapendwa wanahusiana na sisi. Wengine ni ndugu zako, wengine ni dada yako, ukimkumbuka unaumia ile hali anapitia. Nataka tuwaombee. Unawajua kwa majina, anza kuwaombea kwa majina, alafu tukimaliza tutakujia familia yako. Unaweza ukaombea watu wa kwenyu, naweza waombea na majina yao. Ombea na jina ya lugha, usiombee na jina ya kizungu. Baba yako anaitwa Kipchoge, omba na jina Kipchoge. Mama anaitwa Nyambura, omba na jina Nyambura. Ombea hiyo nafsi, fungua hiyo boma kwa jina la Yesu. Tushikane mikono kama familia, tuanze kuomba, tuanze kuomba, tuanze kuomba, tuanze kuomba. Shika mkono, shikana mkono, tushikane mkono. Haya, shikana mkono alafu rudia nyuma yangu. Shikana mkono alafu rudia nyuma yangu. Sema kwa jina la Baba, la Mwana. Nasema rudia nyuma yangu mkiwa mmeshikana mkono namna hii. Sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, mchana wa leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, Na kwa kinywa changu ninasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu. Mchana wa leo nasimama kukabiliana na jitu la familia yetu, roho ambayo imekuwa jitu kwa jamii yetu, roho ambayo imeleta uoga, imeleta wasiwasi kwa jamii yetu, inatesa, inaumiza, inahangaisha. Nimekuja Yesu kuomba kwa ajili ya hii roho, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Omba kwa sauti, usinyamaze. Kila mmoja anaomba kwa sauti, kila mmoja anaomba kwa sauti. Pigana na hiyo jitu ya jamii yenu, pigana na hiyo roho ambayo inaangamiza watu kwa jamii yenu, pigana na hiyo roho, kumbana na hiyo roho ambayo inaangusha watu kwa jamii yenu, kumbana na hiyo roho ambayo inatatiza watu kwa jamii yenu, kumbana na hiyo roho. Ni roho ya magonjwa, ni roho ya kifo, sijui ni roho gani ambayo inatesa watu kwa jamii yenu. Weka, pambana, pambana nayo. Kila mmoja anaomba, ombea baba yako, ombea mama yako, ombea baba yako, ombea mama yako, ombea, ombea ndugu zako, ombea dada zako. Tafadhali kila mmoja waombee katika jina la Yesu, waombee katika jina la Yesu, waombee katika jina la Yesu. Wale ambao wamekulea waombee katika jina la Yesu, waombee katika jina la Yesu, waombee katika jina la Yesu. Kila mmoja anaomba, kila mtu anaomba, kila mtu anaomba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema ombea, ombea watu wa kweli, waombee, waombee, usinyamaze, waombee. Maombi yako iko na nguvu. Yesu akaambia Petero, shetani amewataka awapepete kama vile ngano, lakini nimekuombea, lakini nimekuombea, lakini nimekuombea. Ombea baba yako, ombea mama yako, waombee katika jina la Yesu. Usinyamaze, usinyamaze. Kuna neema, usinyamaze. Kuna neema, usinyamaze. Kuna neema, usinyamaze. Waombee katika jina la Yesu, waombee katika jina la Yesu. Kataa magonjwa, kataa kung'ang'ana, kataa kung'ang'ana, kataa roho ya kifo, kataa roho ya kifo, kataa roho ya kifo, kataa roho ya kifo, kataa kwa jamii yenu, kataa kwa jamii yenu. Ishike mateka, ishike mateka, ishike mateka, shika mateka kila roho inayohangaisha maisha yako, kila roho inayotatiza maisha yenu, ishike mateka, ishike mateka, ishike mateka katika jina la Yesu. Yesu akasema, lakini mimi nimekuja, lakini mimi nimekuja ili wawe na uzima, ili wawe na uzima, ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele tele. Yesu akasema, mwizi alikuja kuiba, alikuja kuharibu, alikuja kuangamiza, alikuja kuua, lakini mimi Yesu nimekuja, lakini mimi Yesu nimekuja ili muwe na furaha, lakini mimi Yesu nimekuja ili muwe na amani, lakini mimi Yesu nimekuja ili mfurahie, lakini mimi Yesu nimekuja ili muwe na uponyaji, lakini mimi Yesu nimekuja ili muendelee kuishi, lakini mimi Yesu nimekuja ili muwe na afya bora. Omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu. Yesu alipoingia kwa boma ya kina Lazaro, uponyaji ilipatikana, uhai ilipatikana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ombea jamii yako, ombea baba yako. Amekaa kwa hiyo kitanda ya magonjwa, amekaa sana, mama yako amekaa sana kwa hiyo kitanda ya magonjwa. Mwombee leo, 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 mwombee kwa jina la Yesu, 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 mwombee kwa jina la Yesu. Kataa hiyo Magonjwa, angusha hiyo magonjwa, angusha hiyo magonjwa, angusha hiyo magonjwa, angusha hiyo magonjwa. Aliye ndani mwako ni mkuu, aliye ndani mwako ni mkuu, aliye ndani mwako ni mkuu, aliye ndani mwako ni mkuu. Unaweza mambo yote, unaweza dada yangu, unaweza mambo yote. Kataa, hamutaishi mkilia kila mwaka, hamutaishi mkilia kila wakati. Ni wakati wa kuleta furaha, ni wakati wa kuleta furaha. Tangaza kwa jina la Yesu, tangaza kwa jina la Yesu, tangaza kwa jina la Yesu. Watu wanaomba, naona watu wanaomba, ndio watu wanaomba, ndio watu wanaomba, ndio watu wanaomba. Endelea kuomba. Nimechoka kulia kwa ajili ya jamii yetu, nimechoka kwa ajili ya magonjwa, nimechoka kwa ajili ya kifo. Natangaza, omba kwa jina la Yesu. Inua hiyo mama yako kutoka kwa hiyo kitanda cha magonjwa, inua mama yako kutoka kwa kitanda cha magonjwa, wainue kwa jina la Yesu. Fungua ndugu yako kutokana na ulevi, ombea mke wako, ombea mume wako, ombea watoto wako. Katana na kila kazi ya shetani, katana na kila kazi ya shetani. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, hamutashindwa. Jamii yenu haitashindwa, jamii yenu haitashindwa, jamii yenu haitaanguka, jamii yenu haitaanguka, haitaanguka, haitaanguka. Nimekataa, nimekataa, jamii yenu haitaanguka kwa jina la Yesu. Magonjwa haitaendelea kuwasumbua, magonjwa haitaendelea kuwaangamiza. Ninakataa kwa jina la Yesu. Watu wanaomba, wewe omba, wacha kunyamaza, wacha kunyamaza, omba.
Ninashika mateka, ninashika mateka.
Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa amani, asante mfalme wa ajabu. Pokea sifa na utukufu, sema amen. Mkiwa mmeshikana mikono, wasiendelee na kazi, wasikuwe watu wa maana na wasifanye vizuri. Nataka tuamini pamoja na wewe, tumalize nguvu ya wivu kwa jamii yenu ambayo bado inaendelea kutesa watu.
Rudia nyuma yangu, sema na kwa kinywa changu nasimama kukiri kwa jina la Yesu. Ninajua wivu ni roho ya shetani, ni roho ya kuzimu, ni roho ya giza, na kwa jina la Yesu wanadamu wengi wanahangaika, wanateseka kwa sababu ya wivu. Walionewa wivu wakarogwa, walionewa wivu wakaharibiwa, walionewa wivu wanahangaishwa. Bwana wa majeshi, nguvu kuu kushinda nguvu ya wivu, nainuka kukiri jina lako Yesu na damu yako. Ninamaliza wivu nguvu kwa jamii yetu, kwa familia yangu, kwa jamii yetu, kwa familia yangu. Yeyote anahangaika, yeyote anateseka kwa ajili ya wivu, ninamfungua kutokana na hii nguvu. Ninashika mateka roho ya wivu, ninakushika mateka roho ya wivu, ninakushika mateka, ninakuangamiza, ninakuangamiza, ninakuangamiza. Wale wote umeshika, unatesa, achilia, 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 achilia. Chukua dakika moja, omba kinyume na hii roho ya wivu. Chukua dakika moja, omba kinyume na hii roho ya wivu. Roho ya wivu imeangamiza ndoa za kwenu. Roho ya wivu imesababisha watu wamerogana, hawazai. Roho ya wivu imesababisha watu hawasomi. Roho ya wivu imesababisha watu hawaendelee. Roho ya wivu imesababisha watu wanaumia. Pigana nayo, shika mateka roho ya wivu, shika mateka roho ya wivu, shika mateka nguvu za wivu, zishike mateka, ziharibu kwa jamii yenu, ziharibu kwa jamii yenu, haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu. Sema ninaharibu nguvu ya wivu, sema ninaharibu nguvu ya wivu kwa jamii yetu. Mwanadamu yeyote ameshikwa na nguvu ya wivu, ninamfungua, ninamfungua, ninamfungua kwa damu ya Yesu. Kombolewa kwa damu ya Yesu, kombolewa kwa damu ya Yesu, achiliwa kwa damu ya Yesu, achiliwa. Haya, weka mikono yako pamoja sasa, weka mikono yako pamoja sasa. Tangaza wivu, ninaimaliza, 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 namaliza nguvu ya wivu, namaliza nguvu ya wivu, kila uharibifu wa wivu. Wewe pambana, weka mikono pamoja, ushike mateka mtu yeyote wa kwenu ameharibiwa kwa sababu ya wivu. Tunamfungua, tunamfungua mahali alipo, tunamfungua akiwa nyumbani, tunamfungua akiwa nyumbani, inafungua mama yako, inafungua baba yako, inafungua ndugu zako, inafungua dada zako, inafungua mume wako, inafungua mke wako, inafungua watoto wako. Yeyote maisha yake imeharibiwa kwa sababu ya wewe, inamaliza nguvu ya wewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza ukombozi kwa damu ya Yesu, natangaza ukombozi kwa damu ya Yesu, natangaza mkombolewe kutokana na nguvu ya wewe, natangaza mfunguliwe kwa jina la Yesu. Usichoke, weka hiyo mikono pamoja. Watu wanaomba wewe. Sema Bwana Yesu, komboa jamii yetu kutokana na roho ya wivu kwa jina la Yesu. Sema tunapokea ukombozi, tunapokea amani, tunapokea maendeleo. Fungua kinywa chako, rudia nyuma yangu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa natangaza kwa ajili ya kuamini, jamii yetu itaendelea, wataendelea, waendelee, waendelee, waliofungwa waachiliwe. Ndugu zangu endeleeni, dada zangu muendelee, wazazi wangu muendelee, mme wangu endelea, mke wangu endelea, watoto wangu muendelee, muendelee. Natangaza Pesa kwa familia yangu, natangaza maendeleo kwa familia yangu, natangaza kuinuliwa kwa familia yangu, natangaza tutaishi vizuri, tutakula vizuri, tutavaa vizuri kwa jina la Yesu. Natangaza mabadiliko kwa jamii yetu. Fungua kinywa chako, tangaza mabadiliko. Fungua kinywa chako, tangaza mabadiliko. Fungua kinywa chako, tangaza mabadiliko. Let there be change. Let there be change. Bible imesema na masikini waseme wao ni tajiri. Simuanze kutangaza, simuanze kutangaza, simuanze kutangaza. Wagonjwa waseme wamepona, wagonjwa waseme wamepona, walio chini waseme wako juu. Anzeni kuongea kinyume, anzeni kuongea tofauti katika jina la Yesu. Tangaza, tangaza, wasiokuwa na kazi kwenu wakuwe na kazi, wakuwe na kazi, wasioolewa waolewe katika jina la Yesu, wasiooa waoe katika jina la Yesu. Natangaza mabadiliko, natangaza mabadiliko kwa jamii yetu, natangaza mabadiliko kwa boma, natangaza mabadiliko kwa nyumba yangu. Fungua kinywa chako, tangaza, weka mikono pamoja, tangaza, weka mikono pamoja, tangaza, weka mikono pamoja, tangaza, weka mikono pamoja, tangaza. Sitangaze mabadiliko yenye unataka kwa jamii yenu, sitangaze vile unataka kwa jamii yenu. Tangaza kama ni kujenga, tangaza mabadiliko wewe, tangaza. Tangaza, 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 tangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Biblia imesema wagonjwa waseme wamepona na maskini waseme wao ni tajiri. Nataka ufungue kinywa chako, anza kutangaza, mimi ni tajiri, sisi ni tajiri. Fungua kinywa chako, imeandikwa hivyo, imeandikwa hivyo, imeandikwa hivyo. Kuna nguvu katika maneno ya kinywa chako. Si uanze kutangaza, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, jamii yetu ni tajiri. Kuna utajiri inapatikana kwa kusema katika jina la Yesu. Mmefanya kazi miaka mingi, hakuna kitu inaonekana. Anza kutangaza, anza kutangaza, anza kutangaza, tuko nayo katika jina la Yesu. Anza kutangaza, tangaza umoja kwa jamii yenu, tangaza ukuu kwa jamii yenu, tangaza amani kwa jamii yenu, tangaza mkono wa Bwana, tangaza mkono wa Bwana, tangaza ukuu wa Bwana. Baba, ninatangaza mkono wako Baba, natangaza ukuu wako kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu waseme amen. Sema jamii yangu imekombolewa. Weka mikono juu, patia Yesu makofi mazuri. Unaweza ukampa zaidi ya hiyo. Mpatie na vigelegele, patie na vigelegele, patie na vigelegele, patie na vigelegele, mpatie ile vigelegele unataka kuiona kwa boma yenu, patie ile vigelegele unataka kuona kwa boma yenu, patie ile vigelegele unataka kuona kwa nyumba yako, patie ile vigelegele unataka kuona kwa kazi. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sema haleluya. Amen. Patia mtu high five, uketi chini. Watoto warudi mahali pao, tumalize. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Na sasa ninakutuma kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, uone matokeo ya maombi yako.
Uone matokeo ya maombi yako. Sema amen. Mtazamaji wangu, nimeshukuru kuwa pamoja na wewe katika kipindi hiki cha Holy Ghost Fire Sunday Fellowship. Natumai umebarikiwa na pia umechukua kipindi cha kuombea jamii yenu na jamii yako. Nashukuru Mungu kwa kile ambacho umetenda katika ulimwengu wa kiroho. Niseme umebarikiwa sana. Share video hii ili ukaweze kukuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Unaweza like na pia uka comment na kuelezea jinsi ambavyo umebarikiwa na ibada zetu za siku ya leo. Ninaitwa Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Kanisa letu linapatikana nyuma ya Shilling Supermarket kwa uwanja wa Soweto Driving School. Ukija pale utapata jengo kubwa limejengwa na vioo. Nichukue nafasi pia kukukaribisha katika mikutano yetu ya katikati ya wiki kila siku kuanzia saa 12 mpaka saa 2 kasorobo. Ukija unabarikiwa by force. Kutoka hapo kwangu nasema Mungu aponye jamii yako. Amen. Patie Yesu makofi.